Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Ebane, huyu ni striker mpya wa Dar es Salaam Young Africans ambaye amejiunga katika dirisha dogo hili la usajili kutoka katika taifa la Angola, lakini akiwa ameshacheza katika mataifa mbalimbali ya kimichezo, yani katika ligi mbalimbali ikiwemo Poland, ikiwemo Ujerumani, Italia pamoja na Ureno. Sasa amezungumza ndani na ametoa kauli yake na maelezo yake akimwelezea Prince Mpumelelo Dube na Pacome Peodoh Zouzoua. Yes, amezungumza kiundani zaidi namna ambavyo amewakuta kwenye kikosi na namna ambavyo amewaona kwenye mazoezi na namna ambavyo watathmini na kuwagundua kwamba ni wachezaji wa namna gani. Yes, na uelekeo mzima wa klabu ya soka ya Young Africans. Anaitwa Laurindo Delson Mary Aurelio Depu ambaye ndiyo striker kinara kwa sasa katika klabu ya soka Young Africans, ingawa bado hajacheza hata mechi moja. Kwa nini namuita striker kinara? Ni kwa sababu ya ligi alizotoka na uwezo wake ni mzuri zaidi. Kwa hiyo Delson Aurelio Mary Depu anasema mambo mengi sana kuihusu Young Africans, huku akimwagia maua yake kwa kuamini kwamba ni moja kati ya klabu ambazo hakika zinaweza zikamrejesha tena kwenye ile performance ambayo alikuwa nayo. Sasa tumsikilize amesema nini bwana Aurelio Delson Mary Laurindo Depu. Jina lake refu kidogo nitarudia tena, anaitwa Laurindo Aurelio Delson Mary Depu. Yes, kama ambavyo majina watu wa Angola anavyokuaga. Kama utakuwa unamkumbuka vizuri, Carlinho alikuwa anaitwa Do Calmo Mopa Fernandes Carlinho, ndivyo ambavyo na huyu tena anaitwa Laurindo Delson Mary Aurelio Depu. Sasa amezungumza kiundani kuhusiana na uelekeo mzima wa klabu ya soka Young Africans na safari yao ya kuelekea huko Misri. Ametoa maneno yake ya moyoni kuhusiana na mchezo wao wa kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika, na ameelezea kwa namna gani anaamini kwamba watafika mahali pazuri katika michuano hiyo, na amemwelezea Pacome Peodoh Zouzoua pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Amezungumza nini? Kabla tujaendelea, kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kuwa familia ya Frequency TV. Hii ni ya kwako, yani hakuna mwingine ambao anaweza kuhusika hapa zaidi yako wewe. Sasa Depu anasema kwamba ameingia katika klabu ya soka Young Africans ni wiki moja sasa imemalizika, lakini amegundua hii timu ina mwamko mkubwa sana kuanzia ndani mpaka nje, kwa maana ya wachezaji, namna ambavyo wanapokeana na namna ambavyo wapo serious. Usipokuwa serious ni wewe peke yako, kila mtu yupo serious, mpaka kuna muda unashangaa kwamba hawa watu ina maana ni kweli hawajawahi kuchukua ligi ya mabingwa barani Afrika, mbona wapo serious kiasi hichi? Project yao imesimama. Lakini pia anasema uongozi kila siku lazima usogee pale katika uwanja wa mazoezi na kuwapa ABC kila siku lazima wapewe hamasa za kuelekea michuano au mchuano mkubwa dhidi ya National Al Ahly. Sasa hii inatoa tafsiri gani? Kwamba ni kweli Young Africans wanadhamiria kufanya makubwa, ndio maana wanasimamia misimamo yao kila siku kila saa kuhakikisha kwamba wanakuwa ni miongoni mwa timu ambazo zitafanya vyema zaidi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kuhusu Pacome Peodoh Zouzoua, Delson Aurelio Laurindo Mary Depu anasemaje? Na kuhusu Prince Mpumelelo Dube, striker bwana Laurindo Aurelio Mel Depu anazungumzia vipi? Ikumbuke kwamba Depu amesajiliwa katika kikosi cha soka cha Young Africans. Lengo kubwa la yeye kusajiliwa katika klabu hiyo ni kuweza kuongeza nguvu katika nafasi ya ushambuliaji, nafasi ambayo yupo Prince Dube Mpumelelo. Yaani hiyo ndo lengo kubwa la Young Africans wao kumsajili Prince Mpumelelo Dube. Sasa Laurindo Aurelio Depu anasema kwamba aina ya striker ambao Young Africans wapo nao ni very active, very danger na ni mchezaji mzuri sana, kwamba Prince Dube ni miongoni mwa wachezaji wazuri na wenye maana kweli kweli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza pembeni, yani Prince Dube ukimpa nafasi pembeni anacheza na anasogea kwa ndani, anaweza kutoa matokeo na akakufanya timu ipande juu zaidi au timu ipushi mashambulizi zaidi. Dube ni miongoni mwa wachezaji ambao wana shabaha kubwa sana katika kutengeneza mashambulizi na wanajua namna gani ya kuitengeneza timu, kuishape timu icheze katika kiwango cha juu zaidi. Dube ni miongoni mwa washambuliaji ambao anaweza asitumike kama standing striker, lakini akakupa kitu ambacho anakitoa standing striker. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao footwork zao zipo vizuri, anaweza kudribble, anaweza kusogea, anaweza kucheza kutokea pembeni, anatoa pasi, anatengeneza mashambulizi, lakini pia at the same time Prince Mpumelelo Dube anaweza akafunga. Lakini sasa wakishirikiana na huyu mwamba bwana Laurindo Aurelio Mel Delson Depu watatengeneza kitu kimoja kikubwa sana, yani uwezo mkubwa sana wa kucheza. Wataongeza ufanisi katika kikosi cha wananchi na I think kwamba wataweza kuleta manufaa katika kikosi cha wananchi, kwa sababu hawa wote ni washambuliaji hatari, lakini Depu ni mshambuliaji hatari zaidi kuliko Prince Mpumelelo Dube. I swear, na ninaamini hivyo kwamba Depu ni mchezaji mzuri kuliko Prince Mpumelelo Dube, ingawa Depu anakubali ubora wa Prince Dube na anamheshimu. Yes, hii ndio maana ya uchezaji, yani lazima ukubali kwanza uwezo wa mtu uliomkuta, alafu na wewe sasa ukishagusa hata mechi mbili tatu ndio utaanza kufanyaje, kuzungumza mengine. Kwa hiyo Depu anafanya uzalendo na uungwana sana kumtaja Dube kama miongoni mwa wachezaji ambao ni bora zaidi kwake anaona. Lakini Pacome Zouzoua anasema hili jamaa bwana lina karakta zingine kabisa ambazo una muda unaliangalia namna linavyocheza unagundua kwamba hii jamaa lipo serious than serious, lipo serious kweli kweli. Sasa anasema kwamba Prince Dube na Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao footwork zao zipo vizuri, lakini pia wapo active hata kwa namna ambavyo wamekuwa wakishambulia, kwa namna ambavyo wamekuwa wakipull mashambulizi. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye mwenyewe anashangaa Prince Dube